Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya mfungo wetu, siku ya 4, na mfungo huu upo kwa ajili ya utulivu na Roho Mtakatifu, kutafuta muunganiko na Roho Mtakatifu. Na kabla sijaenda kuongea chochote, kuna mistari hii nataka tuisome, alafu iwe ni utangulizi wetu wa leo. Maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 17 mstari wa 8, maandiko yanasema, unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Halafu mstari wa 15 anasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe na sura yako, niamkapo nishibishwe na sura yako. Amen. Somo letu la leo ama kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo katika mfungo ni kwa ajili ya kushughulika na mambo, wazungu wanasema issues. Na moja ya jambo ambalo Mungu anaenda kuliachilia na tushughulike nalo siku ya leo ni roho ya madeni na roho ya kudaiwa. Sasa nataka niende nikasome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8. Maandiko yanasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako nayo atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nataka niende siku ya leo na kwa pamoja twende tuombe. Ndani yangu Roho Bwana ananiambia watu wengi wanateswa na roho za madeni. Kuna hali ya baraka kutokuamriwa, na maandiko yanasema kumbe baraka huwa zinaamriwa, na ndio maana maandiko yanasema Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Kwa watu wengi ghala zao zimezuiliwa baraka zisije, baraka hazijaamriwa zije. Sasa zipo sababu nyingi ambazo sitaenda kuzieleza sana leo, japo nitaeleza moja hapo baadaye, lakini tunaenda kumsihi Bwana akaamuru baraka ije juu ya ghala zetu na mambo yote tutakayotia mkono kuyafanya Bwana akayabarikie katika nchi ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo kuna namna ambapo maombi ya leo yanaenda kufungua milango na malango. Lakini pia tunaona maandiko yanaeleza kwenye ule mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kwa hiyo tunapoenda kumsihi Bwana kwamba siku ya leo malango na milango viwe wazi, aamuru baraka kutujilia katika utulivu wa Roho Mtakatifu leo. Bwana aamuru baraka kutujilia, lakini pia alisimamia neno lake ya kwamba hatutakopa bali tutakopesha mataifa. Lakini Bwana anaenda kuimarisha hazina iliyo nzuri ndani yetu, anaenda kuachilia mvua ya nchi ambayo ndani yake kutabubujika mafanikio, ndani yake kutabubujika neema. Nataka niende nikaombe asubuhi ya leo, halafu tamuona Bwana. Kuna namna Mungu ameachilia neema siku ya leo ya wewe kufunguliwa katika hali ngumu ya uchumi ambayo adui ameishikilia kwa muda mrefu. Lakini nataka tuende tukaangalie sababu ambazo ni lazima uelewe. Roho ya madeni ni roho ya madeni, sio kudaiwa. Ni roho ya madeni, kwa maana ya kwamba madeni ni roho ambayo inatoka kwenye lango la kuzimu ambalo ni roho ya umaskini. Na hii roho ya umaskini ni hali ambayo adui huwa anaiachilia kwa watu kwa kudanganya, ili mtu atoke kwenye baraka za Mungu. Sasa angalia, kwa nini nasema kwa kudanganya na kwa nini nasema ili mtu atoke kwenye baraka za Mungu? Ni kwa sababu roho ya umaskini ina mahali ilipoanzia.
Na mahali hapo ni kwenye zaka na fungu la kumi. Zaka na fungu la kumi ni kitu hicho hicho. Maandiko yanasema katika Malaki sura ya 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sasa tunaona ya kwamba kutoa fungu la kumi, nataka nisisitize sana hapo na unielewe, tunapoenda kushughulika na roho za madeni, hauwezi ukamsaidia mtu ambaye ana roho za madeni kabla hujamuimarisha kwenye kutoa fungu la kumi, kwa sababu milango lazima ifunguliwe, madirisha mbinguni yafunguliwe, imwagwe baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, kwa sababu mara madeni yalipoingia kabla yake ilikuwa ni kwamba baraka zilizuiliwa, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, na tunaona huku pia kumbe baraka huwa zinaamriwa zije, lakini baraka pia huwa zinazuiliwa. Kwa namna gani? Kwa sababu unapoacha kutoa fungu la kumi, baraka zinazuiliwa. Mtu mwingine akauliza fungu la kumi ni nini? Ni utaratibu Mungu aliweka katika kila pesa unayoipata, iwe ni kwa mshahara, iwe ni biashara, iwe ni chochote, iwe umepewa, iwe ni zawadi, kitu chochote Bwana amekiamuru kikujilie. Na kwa sababu amekiamuru, 10% sio yako, ni ya Bwana. Ni ya Bwana ambayo huna uwezo nayo, wala hauwezi ukasema hii nitaipeleka si wapi, hii nitafanya nini, au hii nitatolea mchango labda wa ujenzi. No, ile ni ya Bwana ambayo unaiachilia mahali unapohudumiwa. Kama hapa ndio mahali unapohudumiwa, unaiachilia hapa. Kama ni sehemu nyingine unahudumiwa, unaiachilia hapo, inaenda kwa kuhani. Kwa hiyo ni fungu la kumi. Sasa sitaki niingie huko sana, kwa sababu tunaenda leo kuomba kwa habari ya milango iliyofunguliwa. Kwa hiyo naenda kuomba leo kwa ajili ya milango iliyofunguliwa, lakini kabla ya hapo nataka niombe, tuombe kwa pamoja toba, mahali ambapo hukusimama katika kutoa fungu la kumi ipasavyo. Halafu kisha omba toba, unaweka uamuzi wa kwanza upya, na mara baada ya kuweka uamuzi wa kwanza upya tunarudi kule kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28, na hapo ndipo ambapo tunamsihi Roho wa Bwana akaachilie neema. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Mungu aturehemu mahali ambapo hatukusimama kwa uaminifu katika kutoa fungu la kumi. Halafu mara baada ya hapo tunaenda kumwambia Mungu, Mungu tunataka neema yako uiachilie, baraka ije juu ya ghala zetu, halafu Bwana ataachilia baraka kwako. Nataka twende mbele za Mungu. Kwa wewe unayedaiwa, leo ni siku yako, yamkini una madeni, na haya madeni haijalishi ni deni la kukopa kwa mtu au ni lile ambalo wafanyakazi huwa wanakopa, unakatwa mshahara. Unakuta mtu mwingine anapokea hela ndogo, hela yote imekatwa na deni. Hayo yote ni madeni, na tunaenda kumwomba Bwana ya kwamba mahali ambapo pana uhaba, Bwana akaachilie utele siku ya leo. Mahali penye uhaba, Bwana akaachilie utele siku ya leo. Na nataka niombe na mtu mmoja ambaye yupo tayari na ndani yake amechoka kudaiwa, amechoka madeni. Ninaenda kuikemea hiyo roho ya madeni iliyokushikilia, inayotoka katika lango la umaskini katika ulimwengu wa roho, inatoka katika hali ya mateso, na pia huwa yanakuja madeni kama namna ya mateso ndani ya mtu. Nataka niombe leo, halafu tamuona Bwana. Nataka niende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, wewe uliyesema unaiamuru baraka itujilie, Mungu uliye hai, na ukasema ya kwamba hatutakopa bali tutayakopesha mataifa. Mungu mfalme wa amani, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu uliyoiachilia siku ya leo, ambapo mfalme wa amani tunakuja mbele zako kwa ajili ya milango iliyo wazi mbele yetu kuleta baraka hata tushindwe mahali pa kuweka. Baba, ninakuja mbele zako mimi na Watu wangu kwa toba. Yamkini kuna mmoja anayenielewa na kunisikia wakati huu ambaye hakusimama katika kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Baba, ninaomba toba kama kuhani, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wangu huyu uliyenipa. Ninaomba Roho Bwana ukaachilie neema na rehema, ukamtakase kwa damu yako ya thamani, ukaanze naye kwa upya katika jina la Yesu, ukamrehemu mahali ambapo aliachia mlango wazi, adui akachukua nafasi, na zaidi ya yote mbingu zikazuiliwa zisimwage baraka, nchi haikuzaa umande, haikuwa na utele. Mungu liye hai, ninaomba toba, umrehemu mtoto wako huyu, e Bwana, unayemjua kabla ya misingi ya dunia kwako, uliyempenda na kumtakasa. Mungu liye hai, ninaomba ile damu ya utakaso iwe dhahiri ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe kwanza upya, e Bwana, aanze upya na we Mungu liye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya siku ya leo ambao kuna utulivu wa wewe Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu liye hai, roho za mateso zitokanazo na madeni ninazifuta kwa jina la Yesu. Ninayafuta yale madeni kwa jina la Yesu. Ninayasambaratisha yale madeni, ninayang'oa ndani ya maisha haya. Hali ya madeni na kudaiwa ninaiondoa leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Ninayafuta yale madeni kwa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Ile roho ya madeni iondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ile hali ya kudaiwa iondoke, roho ya mateso iliyoshikilia mateso ndani ya maisha haya kupitia madeni, ninatamka mwisho leo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana unafungua milango na malango. Kuna milango na iacha iliyo wazi mbele ya mtoto wako huyu, akaone neema machoni pako, akaone rehema machoni pako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu ni mwema sana na mwaminifu. Utaenda kuona jinsi madeni yatakapoondoka mbele yako. Bwana anaenda kuziamuru baraka kukujilia. Na kuanzia leo dumu katika kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Iwe ni kidogo ama ni kikubwa, uwe mwaminifu na iwe kwa mwendelezo. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako leo, sadaka ambayo unasema nataka nitoke kwenye roho ya madeni, na nataka mara baada ya kuishika sadaka yako, unapoiachilia sadaka yako, utakuja inbox utaniambia ya kwamba hii ni sadaka ya kutoka katika madeni. Alafu nitaenda kumsihi Bwana na nitatamka neno la kinabii la wewe kutoka kwenye madeni, na utashuhudia namna ambavyo Mungu anaenda kukutoa hapo. Kuna mtoto wangu mmoja mwaka jana nilishawahi shuhudia, alishawahi kuja akasema, mchungaji, ninapata shida ya madeni. Nikamwambia, unamwamini Bwana? Akasema namwamini Mungu. Halafu mara baada ya hapo nikauliza, huwa unatoa fungu la kumi? Akasema huwa sitoi. Alikuwa mkweli, na nikaomba naye kama nilivyoomba na wewe leo. Halafu mara baada ya kuomba naye, ndani ya masaa machache madeni yote yalikuwa yameondoka. Alikuja akilia machozi, akishangaa imekuwaje. Nataka nikwambie kitu kimoja, njia za Mungu hazichunguziki. Usije ukamwekea Mungu mipaka. Katika hili roho ya madeni ikiondoka, hutajua hayo madeni yataondokaje. Utaona jinsi Bwana atakavyoenda kukushangaza. Na ninaona mtu mmoja kushangazwa siku ya leo. Basi utakapoiachilia sadaka yako, ukaende kusema kwa Mungu wako ya kwamba nataka hii sadaka ikanishangaze siku ya leo na madeni yapate kuondoka mbele yangu. Na mimi nitatamka neno na baraka za kuinuliwa kwako na kutoka kwenye madeni zitaambatana na wewe. Mungu wangu akubariki sana. Tutaendelea kuwa na utulivu wa Roho Mtakatifu, lakini pia tutakuwa tuna maombi ya mara kwa mara. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni ya M-Pesa 57 78 76 0. Lakini ikiwa hiyo umeshindwa kabisa, basi unaweza ukaachilia kwenye ile namba ambayo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.